After hapo kuangalia, nikaona hakuna stock. Sijakuja niambiwe tumana stock, pesa ndio hii imeuzwa, hapana. Nikangoja hiyo siku akakuja. Nikaamua sasa, nikamwambia lete pesa tupige hesabu juu vile nilikuwa hapo nilimuuliza, naona stock imeisha, mbona hujaniambia nitumane stock? Ama we mwenyewe nikuambilie place yenye tunachukuanga braids na hizo vitu ulete. Kwa sababu hiyo pesa ya kuuza vitu ndio ilikuwa faida tunakula nayo. Pesa yenyewe tunarudisha nayo stock. Safaricom wakitulipa end of the month, ile pesa ikikuja, nilikuwa nalipwa na Safaricom. Kwa hiyo M-Pesa nilikuwa napata kama ngiri 20 faida. Nyumba yenye nilikuwa tumeweka hiyo biashara ilikuwa 6,000. Nitoe hii 6 nilipe hiyo rent ya hiyo nyumba, nilipe kitu kama stima, tuongezee stock hiyo pesa ingine sasa, tuongezee stock ya ile biashara, na ingine yenye inabaki tufanyie tu. Hata sistangu vile alikuwa hapo, nimpe kitu kidogo yake ya maintenance, obviously msichana anataka kitu. Hivyo hivyo ndio tulikuwa tunafanya hiyo biashara inaendelea kila month. Na ile siku tulifanya na